Katika kujadili mkutano huo, Abdullahi alimtaka Rais Ruto kushirikiana kikamilifu na Jaji Mkuu Koome, akitaka kujitolea wazi kwa ratiba iliyoainishwa vyema na hatua madhubuti za kuwaondoa majaji wafisadi na wasio na uwezo kutoka kwa idara ya mahakama. Alisisitiza haja ya Rais Ruto kuchukua umiliki wa mchakato wa mageuzi na kuhakikisha kuwa Jaji Mkuu Koome anazingatia mikakati iliyokubaliwa. Abdullahi alisisitiza zaidi umuhimu wa kupata kutoka kwa Jaji Mkuu Koome sio tu ahadi bali pia mambo yanayotekelezeka. Lengo, kwa mujibu wake, linapaswa kuwa katika kubuni mbinu madhubuti za kushughulikia ufisadi na uzembe ndani ya mfumo wa mahakama. Alimsihi Rais Ruto kuchukua jukumu kubwa katika kusimamia utekelezwaji wa hatua hizi ili kuhakikisha uwajibikaji na uwazi. Kwa mujibu wa chapisho kwenye akaunti ya Ahmed Nasir Abdullahi mtandaoni, "Good that His Excellency at William Ruto is meeting CJ at CJ Martha Koome at State House on the way forward on judicial reforms. President Ruto must extract from Koome a definitive timeline and actionable deliverables on how to remove corrupt and incompetent judges from the judiciary. President Ruto must own the process and ensure that Koome adhere to what is agreed. I am willing to help." Katika kutafakari athari pana za mkutano huu, Abdullahi alisisitiza juhudi za ushirikiano zinazohitajika kuleta mabadiliko ya maana katika mahakama. Alielezea nia yake ya kuchangia katika mchakato wa mageuzi, akisisitiza haja ya hatua za pamoja ili kung'oa rushwa na kuimarisha ufanisi wa jumla wa mahakama. Wakili huyo alikiri kuwepo kwa changamoto zinazohusishwa na kushughulikia ufisadi ndani ya idara ya mahakama na kutaka kuangaliwa kwa kina. Abdullahi alipendekeza kuwa Rais Ruto na Jaji Mkuu Koome washirikiane kuunda mfumo dhabiti wa kutambua na kushughulikia ufisadi na uzembe. Alipendekeza kuanzishwa kwa kikosi kazi au chombo huru kitakachosimamia uchunguzi na kuondoa majaji watakaobainika kujihusisha na vitendo vinavyokiuka maadili. Abdullahi pia alisisitiza umuhimu wa imani ya umma katika mfumo wa mahakama, akisisitiza kwamba uwazi katika mchakato wa mageuzi ni muhimu katika kujenga upya imani miongoni mwa wananchi. Aliwataka Rais Ruto na Jaji Mkuu Koome kuwasiliana kwa uwazi kuhusu maendeleo na changamoto zilizokumbana na harakati za mageuzi ya mahakama. Je, unakubaliana na kauli ya Ahmed Nasir au la? Na kuachia uwanja wa comment section ili kunijuza maoni yako.